Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Nadhani ndio imebakia kuwa sauti tu ya mwananchi ambayo inawakilisha mahitaji na matakwa ya mwananchi. Beki, mwananchi anasemaje kutoka upande wako?
Zubeida, wanasema kuna mmoja amesema hapa bado hawajajibu, wageni wako bado hawajajibu swali lako, ni nani alisaliti wananchi? Kuna mwingine anasema Njuki kutoka Gichugu, jambo upinzani wakienda maandamano na mashirika kama IMF na World Bank watajua aje na ni sisi wa Kenya tutafinyika. Mwingine anasema upinzani wapeane nafasi serikali jaribu kutimiza malengo yake, waache vurugu wanazoita maandamano ya amani. Anajiita RG Daido. Mwingine anasema Chemalan Ziwa kutoka UG County, Uasin Gishu County, anasema MPs 60% na raia 30% wanaunga mkono bill. MPs 40% na raia 70% wanakataa bill. So tunaelekea pabaya humu nchini. Mwingine anasema Ngetich kutoka Longisa, hii Kenya kila mtu akipata yake ananyamaza. Hata kiongozi wa upinzani anaongea na makali, wacha apate yake ndio mtajua hamjui. Maoni yake Ngetich kutoka Longisa. Mwingine anasema sasa sio wajumbe peke yao wanaofaa kuzungumzia mwananchi, ni vyema zaidi vikundi vingine kusimama kidete na kuzungumzia mambo haya kama makanisa, watetezi wa haki, wasimamiao makampuni au vyuo. Na wengine wengi wananyamaza, hivyo miswada ya kuumiza maisha inapitishwa kiurahisi. Kwa hivyo anasema mashirika kama makanisa, watetezi wa haki na wanaosimamia makampuni pia wanafaa kuongea, na pia vyuo. Mwingine anasema upinzani unafaa kupigania kupigania bungeni, kunradhi, wawe na ushawishi kwa wenzao. Mwingine anasema kwa wenzao maandamano inafaa kuwa ya mashirika, sio kwa serikali. Miungano ya wafanyikazi na wananchi ndio wanafaa kuandamana, wala sio serikali, wale ambao wako serikalini. Zubeida.
Shukrani sana Beki, tumesikia sauti yako mwananchi na tutazidi kuisikiza hata kwa kina zaidi. Laini zetu za simu ziko wazi, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja na kuchangia katika mjadala huu, tukitaka kuelewa. Juma lililopita tuliangazia mswada umepitishwa, sasa tufanyeje? Sasa hivi tunaangazia wa kumtetea mwananchi ni nani? Kwa sababu mara nyingi serikali itatekeleza mambo na kusema kwamba ni jukumu letu kama serikali kutekeleza haya. Wakati mwingine inadhaniwa kwamba wanatekeleza hivyo na kukiuka haki za raia, lakini yule raia atakayemzungumzia ni nani? Seneta, haswa upinzani ni nini? Kwa sababu mara nyingi tunasikia kwamba wakati mambo yanaenda mrama tunasema kwamba upinzani uko wapi? Upinzani haswa ni nani?
Unajua ule mfumo tuko nao saa hii hauna upinzani.
Naam.
Una ile ofisi ya rais ama executive, una bunge na una mahakama. So bunge, katika bunge tuna majority na minority side, lakini bunge inatakana iwe huru na inatakana iwe ndio inachunga ama inaangalia mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba inaambatana na sheria fulani. Sasa shida yetu hapa ni kwamba ile vyama vya kisiasa ambapo tuko navyo ni vya watu binafsi.
Naam.
So ukiingia kwa hicho chama unakuwa ni kama mfuasi wa huyo mtu ama unakuwa tenant kwa hiyo chama, yani mlipa, unaitaje tenant, mwenye umekodesha nafasi kwa hiyo chama. So ukileta ngefu ngefu unatupwa nje. So unapata kwamba sasa ukienda kwenye bunge, ambao wameingia kwenye bunge ni vibaraka wa wale wenye wako nje. So nguvu kwenye bunge haiko kwenye bunge, iko nje. Ndio maana watu wanasema Raila ndio opposition, kwa sababu sasa Raila ana control wa bunge wenye wako pale, wenye wanasimamia mrengo wa minority.
Naam.
Na upande mwingine bwana Rais Ruto ana control wale upande wa majority. So wale wenye wako ndani ni kama puppets, lakini wenye nguvu wako nje. So ndio maana bunge limedhoofika, halina nguvu. Na kusuluhisha hayo ni lazima tuangalie namna ya vyama vya kisiasa vinavyoundwa na tuweze kupatia wananchi uhuru wa kuunda chama. Sasa hivi ni lazima uwe mtu tajiri kuunda chama. Ukikombea ile masharti tumeweka Kenya na wale ya Uingereza, Kwa mfano utapata Uingereza watu vile tuko kwa hii nyumba tunaweza tukaunda chama cha kisiasa tukaanza kuuza sera zetu. Lakini hapa lazima uwe tajiri, uwe na uwezo wa kutafuta watu 1,000 katika kila kaunti, na lazima upate katika kaunti 24, uwe na maofisi, uwe na nini, na hizo zote zinachangia mabwenyenye ndio wana nafasi ya kuunda vyama vya kisiasa, na ukishaunda hicho chama kinakuwa kama chombo cha kutumia kwa special purpose vehicle. So akiingia kule bunge na hicho chama, ni lazima watende vile wenye wako nje ya bunge ambao wana own hizo vyama wangependa watende.
Na kwa hivyo hilo linamaanisha nini haswa kwa mwananchi? Naona hata Maxwell mwenyewe alitaka kuchangia hili, kwa sababu wengi walidhania kwamba tunapokuwa na pande zote mbili bungeni, upande mmoja walio wengi, upande wa walio wachache, angalau kuna sauti mwananchi ambayo itawakilishwa pale, wakati ambapo upande mmoja unaonekana kukiuka yale ambayo ni matakwa ya raia. Lakini uliposema hakuna mwananchi hana chake pale ndani.
Unajua shida yetu ni kwamba ni shida ya design, na nimekuambia shida ya design kubwa na hiyo kitu kinaitwa political party. Nitakupa mfano wa nyumba. Nikitembelea ndugu wangu huyu, niende kwake na nipate kwamba nyumba yake ni self contained, hata choo iko ndani, lakini huko kwangu kwenye kijiji huwa sasa mpaka nitembee mbali, sasa nanyeshewa nikitaka kwenda kujisaidia. Na niseme huyu chali ako na choo iko na nyumba iko na choo ndani. Nikienda kwangu na mimi pia nitatengeneza nyumba yenye iko na choo ndani. Alafu niseme nikishajenga hiyo nyumba yangu, ningependa kila mtu ajue kwamba niko na choo kwenye nyumba yangu.
Yeah.
So nitaweka choo kwenye sitting room. Unaona? Hicho choo kitatumika? Hakiwezi kutumika. Na hiyo ndio shida tuko nayo. Tumeenda mahali, tumeangalia Marekani, tumekopa design ya constitution yao, tumekuja hapa lakini tumeifuruga. So kama vyama tumesema tumeifanya impossible kuwa na chama. Na chama ndio kinatakana kiwe chombo cha msingi kwenye presidential democracy ambapo watu wanajiorganize na kujipanga, na hata dominance isitokane na pesa, dominance itokane na idea ambayo watu wengi wanafuata.
Naam.
So mimi hapo ndio shida imetokea, na ndio maana unaona tena wanaanza kuangalia wanataka create office of leader of opposition, vitu kama vile, lakini hiyo ni minority and majority sides, na inatakana rais awachie bunge nafasi ya kufanya kazi yake. Uliona juzi akisema yeyote atakayepinga huo mswada tunawaangalia, mtaona cha mtema kuni. Sasa hapo naona tayari demokrasia haiko tena, na mimi tusipo fix ile swali la vile vyama vile watu wanapata uongozi Kenya hii, tutaendelea kuwa na hii shida ya kusema ni vipi wabunge watahudumia wananchi. Sasa hivi wabunge wanahudumia wenye nguvu ambao ndio wenye hizo vyama ama muungano wa vyama.
Naam. Naam. Maxwell, wanahudumia walio na nguvu. Na walio na nguvu tunawasikia huko nje wakitoa semi kali wakisema oh, lazima tufanye kitu fulani na fulani, na inaturejesha katika upande wa upinzani. Kwa mfano ule ambao unadhaniwa ndio upinzani, sijui kama ndio upinzani humo nchini Kenya, wengi wanamtegemea sana Raila Odinga wakisema panapoharibika wanamtegemea yeye kwamba atunusuru.
Labda
Naam.
kabla hujaenda niwape mfano kilichotendeka juzi Jumatatu kwenye bunge la Seneti. Kulikuwa na hoja ya kumtoa deputy governor wa Siaya.
Asia.
Na mimi sikuwa kwa hiyo komiti. Hii komiti ilikuwa na ukiona hiyo komiti ilikuwa na watu 11. Nadhani 6 walikuwa wa upande wa serikali, 5 walikuwa upande wa minority. So walipoenda wakakaa, walitoa ripoti wakisema kwamba huyu jamaa atimuliwe. Ripoti ikaja imesainiwa na hao watu wote wamesaini, watu 11 wamesaini kusema huyu gavana atimuliwe. Lakini kama alipigia bwana rais simu, rais akachukua simu akapigia wabunge wake akisema yeyote mwenye atafuata hiyo ataona.
Lakini hatuna thibitisho kama hayo kweli yalifanyika.
So
Kwa hivyo wacha tusiyaseme kwa sababu hatuna
kwa sababu wote nilisema huenda, lakini kile jambo ya kushangaza ni kwamba wale wenye walikuwa wamepitisha hiyo ripoti walitangulia kuipinga, kuiangusha. So unaona watu ni vibaraka tu kule bunge. So ikawa tena ni mvutano, na kule upande wa Raila wamesema mpige hivi, upande wa ikawa ile hoja yenye ilikuwa pale kama kweli kulikuwa na shida kwenye kaunti ya Siaya ikapotea.
Na ndio sababu wengi watauliza bunge limepoteza maana yake, na ndio narejelea ile kauli ambayo nilikuwa nikiisema awali kwamba wengi wamekuwa mara si mara wakitegemea upande wa upinzani kuwa ndio itakuwa sauti ya mwananchi, ndio utaweza kumnusuru mwananchi. Kabla ya Swala hili lote, mswada huu kuja, kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu gharama ya maisha, namna ilivyokuwa imemwangamiza mwananchi. Kukawa na maandamano yakasitishwa, ikasemekana kuwe na mazungumzo yakakosa kufaulu. Sasa hivi Raila Odinga amerejea akasema nyinyi Wakenya mmesalitiwa. Lakini tunaporudi pale bungeni tunaona kuna viongozi wa upinzani ambao walisusia vile vikao, wengine ambao walipigia kura ule mswada na kuupitisha, na wao ndio Wakenya walikuwa wakiwategemea. Kweli Mkenya anahadaiwa au kweli wanaozungumza na kusema kwamba tunamjali mwananchi, tutasimama na mwananchi, kweli wanasema ukweli?
Zubeida, kwa mtazamo wangu masuala ya uongozi ni kama masuala ya ulezi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kiongozi mleavyo ndivyo akuavyo. Na hivi vyote ni kusema kwamba yote tunayoyaona kwa sasa miongoni mwa viongozi wetu ni ishara ya uvivu wa kisiasa miongoni mwa wananchi. It's a sign of political lethargy. Hivi hata kuangalia kihistoria, yale yote mabadiliko tumekuwa nayo kama nchi, kutoka kwa utawala wa chama kimoja KANU, chama moja KANU, kukuwa na katiba mpya na hizi mabadiliko yote ya kisera tumekuwa nayo kama nchi kutokea uhuru, hayajakuwa ni mabadiliko yanayotokana na mazungumzo baina ya viongozi, yamekuwa ni mabadiliko ambayo yanasukuma na wananchi wenyewe, na hivyo mwananchi akisitisha kusukuma basi ni hivyo. Na hata Biblia kwa Wakristo inasema amelaaniwa anayetegea ndugu yake. Okay? So hivi vyote ni kusema mwananchi lazima awajibike. Mpinzani mkuu katika masuala ya uongozi, katika masuala ya kisiasa ni mwananchi mwenyewe. Hata ukiangalia makala moja ya katiba, Article 1 nasema all powers are vested in the people. Mwananchi ndiye ako na power, yeye ndiye ako na nguvu, na hii nguvu anasema anawapatia viongozi mbalimbali kufanya matakwa mbalimbali, lakini kama imeshindikana, yeye mwenyewe anaweza tekeleza hii mamlaka yeye mwenyewe, anaweza exercise directly. So katika masuala haya yote tunaangalia sauti ya mwananchi wa kawaida haiko. Na si ati amekatazwa ama kuna ugumu yote yeye kujihusisha katika masuala ya uongozi, lakini yeye mwenyewe ukiangalia kwa makini ana haja. Hivi ukiitisha maandamano leo Nairobi CBD utapata labda mko watu 100 kuzungumzia ama kusukuma swala ambalo linahusisha watu zaidi ya milioni 10. Wengine wanaendelea tu na biashara zao, wamepanda matatu, wako shughuli zao, alafu bado wanakuja wanashangaa ni vipi tena mambo yamekuwa vile yamekuwa. So mimi hivyo ni kusema kwamba mwananchi wa kawaida lazima awajibike. Hata nikusema mwananchi ni mwajiri wa mwanasiasa. Kama mkubwa wako kuna shida mahali na anaona kuna tu shida, yeye mwenyewe anakuja anauliza Zubeida, kuna nini? Mbona sisikii? Mbona huku na huku kuna shida? Nao sasa lazima mwananchi pia ajitokeze, na kama kuna shida na kuamini upinzani kutetea maslahi yake kama mwananchi, basi ajiendee mwenyewe. Waende, kuna ofisi ya rais pale Harambee House, wananchi waende wenyewe waulize rais, hili na hili linatendeka.
Naam.
Na kunani? Kama kuna parliament wanapitisha zile bills hawapendi na wajaribu kupinga na lakini wanapuuza, waende parliament, waende bungeni.
Na nitakuwa nikirudi mtueleze hasa mwananchi amehamasishwa kujua nafasi yake ni gani, na ndio inaturejesha kwamba wengi hutegemea wale viongozi ambao wanadhaniwa kuwa ndio upinzani kuwatetea, na vile ambavyo Maxwell anasema mwananchi anastahili kujitetea mwenyewe, anastahili kujua haki alizopewa kikatiba na kuweza kuzitimiza. Nitarudi utueleze, lakini kuna wananchi watazamaji wetu wanaochangia kwa njia ya simu. Tupokee simu ya kwanza kutoka kwa Fred akiwa Naivasha. Hujambo Fred, asante sana kwa kushiriki katika kipindi hiki. Wewe binafsi unaamini nani anastahili kukutetea na jukumu la upinzani haswa katika kuyaboresha maisha yako ni lipi?
Okay, nashukuru sana Kupeta. Ningependa kusema hivi, Kenya tuko na shida nyingi sana, na hiyo shida inatokana na wabunge ambao tumewachagua, kwa sababu tukichagua wabunge, kitu cha kwanza ambacho wanafanya wanapofika bunge ni kufuata na hiyo ndio imeleta shida kubwa hii Kenya, kwa sababu ukiangalia wale watu ambao wamechaguliwa na vyama kubwa kubwa, hawa ndio wanaleta shida, na hiyo ni funzo kwa
Naongelesha. Naongea. Okay, sijui kama ni mimi naongea ama Hello.
Nyingine, wakati tumepewa nafasi ya kuchagua viongozi, itakuwa vizuri sana hata tukiangazia wale ambao wanagombea kwa vyama ndogo ndogo na wale wanagombea wakuwe wajumbe kwa vyama vya huru ama tunaita independent, kwa sababu tunaenda huko. Kitu cha pili pia unaangalia watu wakifika huko bunge, unapata serikali inatumia pesa. Tuko na hakika ya kwamba kuna wajumbe ambao wamelipwa ndio waegemee upande fulani wakati wanapopiga kura. Kuna wajumbe ambao walikuwa wanatoka upande wa upinzani, lakini wameunga mkono serikali na tulikuwa tunawategemea. Kuna wengine pia walitoroka na hatujaambia ni kwa nini walitoroka, lakini hawakusikiza yale ambayo wananchi wanawaambia. Shida ambayo tuko nayo hii Kenya ni kwamba wajumbe wetu wamesahau kitu ambacho kinaitwa uwakilishaji. Hawataki kusikiza raia wanasema nini. Wakati imebaki miezi 6.
Haya. Asante, asante sana Fred kwa mchango wako. Tuna simu nyingine kutoka kwa Richard akiwa Oyugis. Asante sana Richard kwa kufuatilia kipindi chetu. Mchango wako ni upi kuhusiana na mada hii? Richard, unanipata? Naam, tarudi na tutarekebisha sauti yake Richard tuweze kuwasiliana naye pamoja na wale wengine ambao mnatupigia simu, tutakuwa tukiwasiliana nanyi baadaye. Unajua, tunapoandaa kipindi hiki unasikia kweli Wakenya wana hoja nzuri sana ambazo wanazitoa katika kuchangia katika kile wanachoona ni ndio tatizo na suluhu ambayo inahitajika. Lakini kweli kwa yale ambayo watangulizi wako wameweza kuzungumzia, mwananchi ameelewa nafasi yake haswa ni gani? Amejua, mwananchi anajua nguvu alizonazo kweli na nguvu alizopewa kikatiba, au ni jukumu la nani kuweza kumwelimisha kuhusu nguvu hizi na anaweza kuzitekeleza vipi? Kwa mfano, mswada umepitishwa, hakubaliani nao, ushapitishwa kwa kuwa sheria, sasa inakuwa ni kama si washapitisha tusonge, au haswa mwananchi anaweza kufanya nini?
Mimi kibinafsi nadhani siasa za Kenya zimejawa a lot of deceit, iko na uongo mwingi. Na wakati fulani nilikuwa najiuliza kama ingelikuwa ni viongozi wa upinzani, yani waliopoteza kwa Raila Odinga ndiye angekuwa serikalini na William Ruto ako upinzani, ingelifanyikaje wakati huu wa finance bill na kupitisha budget? Sababu ukweli ni kwamba kila wakati ambapo kiongozi anapata nafasi, seneta ametoa mfano wa Rais Kibaki alipoingia, na sote tunajua Rais Kibaki alikuwa anaweka alikuwa anasisitiza sana watu kutoa ushuru, akisema kutoa ushuru ndio kujitegemea. Lakini kulikuwa na civic education, watu waliweza kuelewa kiundani umuhimu wa kutoa ushuru, kwa nini watoe ushuru na nani anafaa kutoa ushuru. Tatizo ambayo tumepata wakati huu ni kwamba hakujafanyika watu kuelimishwa na kuelewa ni nini hasa kinafanyika baada ya kusema watu watoe ushuru, kwa sababu sasa kukiwemo ukweli ama uongo, kila mtu anasema kile ambacho anapenda kusema. Lakini sasa turudi kwa misingi za kikatiba na nguvu za mwananchi. Mwanzo kwa sheria zetu za Kenya, licha ya kuwa pale kipengee cha kwanza kinasema mamlaka yana mwananchi, lakini pia katiba yenyewe inasema yale mamlaka sasa yanapewa representatives wetu kama Seneta Okiya Omtatah, ambao sasa wanapoenda kule bungeni ni jukumu lao wao kututetea sisi. Sasa mwanya ambao katiba imetupatia sisi kama wananchi wa kawaida ni kurecall Okiya Omtatah kama tutaona afanye kazi, ni tutengeneze signatures tu recall kwamba seneta afanye kazi yake, arudi tuende uchaguzi, ambapo Wakenya wengi pia bado hawajui. Jambo la pili, shida ya ufisadi. Nadhani ufisadi umeanzia chini ikaenda ikakula kila mtu. Utaona msimu wa kisiasa hapa Kenya, wananchi wengi huwa hawafati viongozi wa kisiasa kwa sababu wana sera nzuri, wanafata kwa sababu kuna pesa kidogo ambayo tutapewa, alafu tupige kura. Kwa hivyo hata leo hii wananchi wa Busia wakisema wanataka kurecall Seneta Omtatah, kidogo Omtatah ataenda kule kwa ground akutane na watu wake, awaambie bwana, hii maneno tumalize, na wapatie kitu wakule na wasahau. So shida ya umaskini, alafu Na viongozi kuteka advantage ya ule umaskini umefanya mwananchi wa kawaida akakosa kuelewa haki zake za kimsingi hasa ni zipi. Lakini tutafanyaje? Cha kufanya ni sasa tukubali kwamba shida imeshatupata, tuko kwenye shimo. So kama tuko kwenye shimo, tuendelee kuchimba ama tuache, tutafute mbinu ya kutoka ndani. Kuacha ni kusema sasa tujipange, kama hao viongozi ambao tumepatia nafasi kama Seneta Omtatah, kama hawaturepresent jinsi ambavyo tunataka, tupange kumuondoa mamlakani kupitia kura. Hiyo tu ndio msingi ambayo imepewa directly kwa mwananchi. Jambo la tatu nilisema politics is full of deceit, na wanasiasa wetu hasa hawatuambii ukweli. Hawatuambii ukweli kwa sababu wakati mwanasiasa ambaye amechaguliwa Kenya kama Seneta Okiya Omtatah, namtumia kwa sababu yuko na sisi hapa, yeye anapopata nafasi kuongea mbele ya kamera anasema kile ambacho watu wanataka kusikia, lakini anapokutana na viongozi wenzake kule bungeni wanasema mambo ambao wao wanataka kusikia, kwa sababu hawa viongozi wetu wa Kenya ndio wanafanya biashara na serikali, ndio wanafanya tenda za serikali na proxies wao. So wanapokutana kila mtu anaanza kujadiliana, mimi nitapata hii tenda, wewe utachukua hii. Sasa tukipitisha hiyo mswada mambo yakamiliki. Mwisho wa siku tunakuwa yule ambaye angetutetea anakuwa ndio sasa anatumaliza. Ile nilisikia eti kwa mahakama ya fisi mbuzi hana haki. Kwa hivyo hapa Mkenya akubali kwamba yameshatupata na sasa ni wale ambao wana uwezo wa kuzungumza kwa ukweli. Juzi nimeona vyombo vya habari vikiwa vina tatizo fulani wakati viongozi, waziri wa industrialization alikuwa na shida na vyombo vya habari, lakini ukweli ni kwamba sasa lazima vyombo vya habari pia vijitokeze, wazungumze, waseme ukweli hata kama ni mchungu, kwa sababu sometimes ukweli unauma, lakini tuseme ukweli kwa sababu wanasiasa hawasemi ukweli. Hata wanaharakati pia wanaegemea mahali ambapo kuna mkate una blue band. Wakiona ile mkate dry wanatoroka kule, wanakuja upande mwingine. So ni vyombo vya habari semeni ukweli. Viongozi ambao wanaweza kusema ukweli kama Seneta Okiya Omtatah ajitokeze, asinyamaze kwa sababu yeye ako bungeni. Tunataka kusikia sauti yake hata akiwa bungeni. Mimi nataka kuona Seneta Omtatah akizungumza bungeni akiwa anatetea haki na maslahi ya mwananchi wa kawaida. Lakini sasa jinsi alivyonyamaza, mimi tangu aingie bungeni nina shauku, nashindwa seneta amesalimiwa na baba ama amesalimiwa na rais. Hapo sijaelewa vizuri.
Na yuko hapa ajitetee. Seneta, kweli umenyamaza? Ni kweli kwamba umenyamaza, bado unamtetea mwananchi ilivyojulikana awali kwamba wewe ni mtetezi mkubwa wa mwananchi, au uliingia bungeni sauti yako ikazimwa? Kabla tuingie madukani.
Mimi simuelewi vile anasema, labda yeye ndio haishi kwenye hii Kenya.
Umemtetea vipi mwananchi katika shughuli hii zima tangu mjadala huu ulipoanza?
Juzi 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 hii promotion ya polisi nani aliangusha?
Naam. Sijui, niambie.
Ilikuwa kwa hii juzi ilikuwa imetolewa na Bwana Koome kusema kwamba yeye mwenyewe atapuuza sheria, atapromote yule ameona ametosha. Siku moja nimeenda kotini nikaiangusha.
Na wakati huu wa mswada huu, sasa hivi suala hili ambalo linajadiliwa.
Swala hili tuko kotini saa hii, tuko kotini hata saa hii kitu nasoma hii. Hata hii kitu ninasoma ni ile kesi niko nayo kesho, nitaka kuwakilisha kesho certificate. Nishawakilisha hoja pale. Nilipeleka hoja tarehe 20, tarehe 31 Mei, na mpaka Jumatatu nilikuwa sijafika mbele ya hakimu. Unaona, kwanza hiyo haikubaliki.
Naam.
Ilienda ikawa ikasema kwanza kwamba hii ni kitu ya iko urgent ya dharura, na nikapewa tarehe baada ya siku 7 nirudi kotini. Niliporudi kotini na wenzangu nilikuwa nimeshtaki, tukaambiwa bahati mbaya judge hata hako kazini, amepatiwa assignment kwingine na hata kuwa mpaka wiki 2. Kando ya hapo nikaambiwa akitoka hiyo assignment anaenda leave, ako na leave ya mwezi mmoja, hiyo itatupeleka August. Na akitoka hapo hiyo August, akitoka leave kutakuwa na holiday ya court ya mwezi mmoja. So the earliest unaweza ukasikizwa tarehe 16 September. Kasema sababu mambo itakuwa imepita. So nikawa na msukumo mpaka nikaandikia Chief Justice barua. Na bahati nzuri tumepewa jana Jumatatu, tukarudi kwenye hakimu, nikapewa jaji mpya na akatupatia, kanipa nafasi ya siku moja kurekebisha hoja yangu, kwa sababu ilikuwa sasa imekuwa sheria, haikuwa tena bill. Na nikafanya hivyo, na tunatakana turudi tarehe 5 kotini kuanza kuwekeana vifua, lakini kwa sababu hii sheria inatakana ianze kufanya kazi tarehe 1, kesho hii nimepeleka hoja ya kusema kwamba nipatiwe ile inaitwa conservatory order, Oda ya muda ya kusema kwamba tunataka tusimamishe hiki kitu kichukue muda fulani. Hapa tayari tuko kuna niko na tangu niingie bunge I think nimewakilisha karibu kesi ngapi, kesi kama 6 hivi sasa ya kutetea wananchi, na kusema kwamba nimenyamaza sijui maana yake,
Amekupata, amekusikia vizuri.
lakini mimi hakuna kile kilichobadilika.
Naam.
Kama ni nini nimepatiwa jukwaa, sasa niko na miguu miwili, naweza nikaweka kwenye bunge na nikapikana miereka kwenye mbele ya hakimu kwenye judiciary. So mimi sioni kwenye mahakama, so sioni kama nimefifia kwa njia yoyote ile.
Naam, na bila shaka ni mojawapo ya yale mapendekezo ambayo yametolewa na wanaazimio kutaka kubatili kupitishwa kwa sheria hiyo kuhusu mswada wa fedha. Je, ni kitu ambacho kitazaa matunda? Mtazamaji, tunaingia madukani, tutakuwa tukisoma jumbe zako zaidi na kupokea simu zako muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.